Hivi unajua mimi nimewahi kuchana.
Yes. All right, let's go, let's go.
Yeah.
Yeah.
Nikupe ladha kidogo.
Yeah.
Sasa nakuchana wewe.
Twende sawa.
Au si?
Yeah.
Eh.
Usivuke mipaka lakini.
Ah, sivuki mipaka.
Okay, twende nichane.
Mwaka una tabia njema, ananiambia mama, ananiambia mama na wewe twende Mwanza, cheki unawapiga ba kwa pamba kali kali, wewe ni mkali zaidi ya Au sio?
Ehe. Ehe. Yes. No. Ah, subiri.
So nimetisha.
Subiri kwanza. Haya ni mashairi ya kwako au ya nani?
Ya kwangu ya.
Hujakopi na kupesti.
No, sijakopi.
Kweli eh?
Yeah, sijakopi kabisa.
Ah, basi sawa. Kwa hiyo mtazamaji, subiri sana.
Nimekwambia nakuchana.
Kwa hiyo mtazamaji ambaye anatazama VMix, hebu toa maoni yako sana huyu msanii. Mara ya kwanza kabla hajaanza kuimba alikuwa anauza mboga mboga za majani. Je, arudi Mwanza au ni aje ni aje akaenda biashara yake au ni aje ni aje?
Au eh. Sema sema, lakini pia kuna kuaga na story fulani hivi za watu fulani hivi wa mkoa fulani, sitaki kuwataja kwa sababu inasemekana kuna mkoa fulani wanawake wana tabia fulani.
Au vipi eh? Yeah. Kwa gani? Ehe. Ehe.
Tabia kwamba mme wako, I mean mme wa mwanamke anatoka kazini maybe kabeba vitu nini, auendi kumpokea, alafu mwisho wa siku anakuuliza wife, chakula kiko wapi?
Okay. Yeah.
Alafu unajua anamwambiaje?
Okay. Ah.
Anamnyoshea mguu, baby, chakula kile pale juu ya friji. Unajua eh? Yeah, baby chakula kiko pale juu ya friji.
Mimi sijasema makabila ya watu hapa eh.
Yaani anatumia mguu. Kwa nini nimetaja kabila? Nimesema wanawake wa mkoa fulani.
Ehe.
Yeah, wana tabia fulani ambayo ni hiyo ya kutowaheshimu waume zao, kama kumuonesha sehemu kitu kilipo anamnyoshea kwa mguu, afu yuko zake busy, yupo Snapchat anajisnap, you know?
Yeah. Ah, yeah. Yeah.
Yeah, vitu kama hivi hapo.
Kuna baadhi ya wasanii pia nilikuwa nasikiliza kauli zao mbalimbali ambazo wanazitoa kuhusiana na mapenzi hasa unapokuwa umeolewa. Mwana bana, kuna kitu ambacho alizungumza Nicki Minaj licha ya ugumu wake wote, wakaeleza kwamba Nicki Minaj wewe ni mgumu, alafu Meek Mill wewe ni mgumu pia, tena mgumu kweli kweli, yani kichwa kushi mwana bana.
Mm. Ah. Ah. Aha. Ah.
Na akasema inakuwaje kwaje inapofika swala la mapenzi katika harakati za kuheshimiana. Nicki Minaj unamfahamu, huwa hapendi sana yani umpeleke peleke.
Aha. Yeah. Yeah.
Akaeleza kwamba huwezi amini, huwa nampelekea sometime Meek Mill maji bafuni, namuogesha, nafanyeje.
Nicki Minaj huyo.
Ya Nicki Minaj, lakini akitoka huku anavorap sasa unaogopa hadi kumsogelea.
Eh.
Yaani mwanaume unaogopa kumsogelea na kuanza kupiga naye story.
Du.
Alafu akishapiga show zake mara nyingi huwa anaga story na watu, yani anapiga story na watu ambao wanamfahamu.
Mm.
Kwa hiyo pia hilo ni swala pia la kujiongeza kiakili.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Umeona bana, kama Nicki Minaj anafanya hivi, wewe iweje?
Yeah. Afu we mbongo kabisa, afu kabila fulani hivi tu yani. Eh?
Tanga, Mwanza.
Atuongelee ukabila, unajua ni watu fulani.
Haya ndio uniambie sasa hapa. Ongea. Ni wapi?
Ah, yeah. Nasema nikisema hivyo wanakuwa wanajielewa. Sema hata wadada wa siku hizi wa mjini mjini ambao wamezoea sana sasa hivi kutumia mitandao, I mean wamezielewa smartphone.
Utawakuta nje hapo. Yeah. Facebook nini ya.
Yeah, ndo wana tabia hiyo bwana. Hata bebi wako kaja kukusalimia hata unashindwa kwenda kumpokea bwana, kumhug.
Alafu ndio unakuwa
Unaambia karibu, bebi karibu.
alright. Okay.
Bize. Sio tabia nzuri bana. Au sio?
Na inasikia ndio unaongoza kulalamika ukishaachwa. Unakuwa kwanza kulalamika bwana.
Eh.
Nini kweli?
Inabaki moyo sukuma damu, au sio?